Who is most likely to initiate sex more often? Wanasema unavuta bangi.
Wananisingizia.
Wanasema unapenda ngono.
Hiyo sikatai, kweli napenda ngono.
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hello, hello. What's up, our people? Hope you're doing good. We are doing amazing. Welcome back to the RB family. Yo, if you're new here, my name is Browlyne.
And of course, my good name is Ramsey.
And so guys, we're here again with another bang.
As we promise you guys hatutalala this time round. Tutakuwa tunawapatia content after content after content after content.
Yo. Alafu kama unajua you haven't subscribed, that is for the new subscribers.
Make sure you subscribe to this channel, and if you know you are a returning subscribers, tunakupenda sana and maintain that thing. Ita rafiki yako, kita rafiki yako, mwite akuja subscribe. Make sure you share, share pako share na shoshi yako bwana. Sisi hatufanyangi vitu mbaya mbaya, watu wakubwa pia wanaweza ona, watoto wanaweza ona.
Yeah.
And another thing, kama unajua hauja watch videos zetu, our previous videos, make sure you visit this channel, go and watch our previous videos.
Unakimbia mbio.
So guys, today ukiona tumekaa hapa hivi, we want to do something here
Like this video is a kind of video of you'll get to know us more.
more.
If you don't know us, you'll know us.
Yes,
Hizi vya ndani shehe.
tunataka tufanye vya ndani, so mtuie radhi jamani. So guys, before tuende tufike kwa video, before tufike kwa video, kwani nafikiri kuna kitu nataka kuambia?
Ah.
Hakuna?
Huh?
Hakuna? Si nilikuwa nanunua tension yao.
Guys, let's go to the video. We start.
Yeah guys.
I have some questions with me here. There are a couple questions. And this video is kind of who is most likely to. That's all about this video. So if you want to know us, kakitako.
Na uchukue Laban.
Yeah, utujue.
So hapa hakuna kitu ya kwanza.
So,
Hakuna cha kuwekelea mtu.
Nani anaekeleaga mtu?
Hakuna cha ongo.
Wewe. Wewe unaekeleaga mtu na unasemea mtu uongo.
No, zi unajua huyu anachezanga waisheri.
Huyu ni muongo.
Unaona? So guys, mkiona kitu yenye kama hata nini, kama this question yenye maybe nitaulizwa ama ikuwe nini nini, nimeona nimeteta sana, ujue nimepandilikiziwa.
Uongo, anadanganyanga alafu anajifanya hivyo.
Zi mimi namjua.
Aya, sawa. Question number 1. Who is most likely to stay indoors the whole day?
Sasa si ni wewe.
Yeah, I can stay even
Huyu hata ukiweza mwambia, wacha niwaambie.
for the whole year.
Huyu hata ukiweza mwambia, babe, fanya aje, si uteremke hapo chini, mimi nimetoka hapo chini saa hizi, nimechoka, teremka hata nimesahau kitu kama soda ama hata nini, endea. Hi! Haezi endea. Yeye anatakanga tu akae tu kwa nyumba. Kwa nyumba.
Okay, guys, mimi sipendi kuenda kutembea, sipendi kuenda nje. Like, me, I don't like.
But ndio maana, na ndio good thing by the way, ndio maana akipatikana, nikiona like watu wanamdrag kwa case, some cases naweza mtetea. Kwa sababu gani? Yeye si mtu talkative, la si mtu wa kutoka toka nje. Unajua watu wa kutoka toka nje unaweza patana huku nje, unapata ameenda amepiga umbea na mtu sijui nini nini.
Yeah, I don't talk to people. Umpatana na mtu hapo, hey, mambo, unajua, hey, you know, I don't like.
So yeye si mtu aina hiyo.
Yeah.
Yeah.
Okay. So hapo tujabandikiana.
Hapo tujapandikishana.
Pandikilishana ndo ni?
Si tujabandikiana.
Eh?
Wewe unakuwa mbaya sana kubandikia.
The Uluya in you bana, shamahoho.
Of course, si amaluya, typical. Tripical kama typical.
Mimi sijui watu tunasema. Aya, now question 2. Who is most likely to get late when preparing to go out?
Wewe.
No!
Ai wewe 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 wewe.
Guys, what do you expect?
Kitu ya kwanza kuoga, sijui anakaa sijui masaa mangapi kwa bafu. Kuvaa tu, kutafuta hasa hata kuvaa, kutafuta nguo. Sijui ni miaka. Mtu anaweza ingia labor room akaumwa akazaa kama huyu bado anatafuta tu nguo ndio tufike pale hospitali ama tuende out. Watu mnaweza, yani wewe.
But mademu wanaweza ni support, si ndio? You know that. Like,
So hiyo ni 2-0. Unaona vitu zake 2-0, mimi I'm clean.
sawa tu.
Who is most likely to get jealous over something silly?
Wewe.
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 Wewe. Wacha niwaambie guys, unaona hata tu nikiconcentrate tu na simu yangu hapa hivi bimbia na chat na mtu. Anataka ajue ni nani huyu una chat naye. Kwanza anaanzaga na kukuangalia. Anakuangalia hivi. Anakuangalia alafu anakuuliza, na uko busy? He?
Lakini udema hata anako aibu kudanganya mbele ya kamera.
Hati na uko busy? Sasa unashindwa niko busy na nini? Sinatumia simu yangu. Na unaongea na nani? Na anataka achungulie.
Angelala na hii angeamka kesho.
Alafu ukimwambia, ukimkausha anasikia vibaya.
Unaona, acha nikwambie.
Like wewe, you are so jealous.
Yeye hata yeye pia ako hivyo. Acha niwaambie.
Guys, yeye ushinda 24/7 na simu yake hapa 24/7.
Yeye atakuangalia. Yeye atakuangalia, yeye atakuangalia, yeye atakuangalia, yeye atakuangalia, yeye atakuangalia, atakuangalia.
Mimi I don't.
Alafu anafanya ona, anafanya
Uongo, unaona venye ameanza kudanganya. Lakini babe, babe sema ukweli. Mimi si zangu nimekubali tu ukweli.
so ukwangi jealous to me juu nipendi.
Okay, I'm all okay over silly things. Unaona wamesema over angalia, sikiza question imesema who is most likely to get jealous over something silly.
Over silly, hakuna tu over silly thing. No. Someone being busy kwa simu is that, hiyo si silly thing.
Wewe unakasirikaga hata wacha niwaambie guys, unaona tu hata ati nikisema let me stretch kidogo nisimame hapa kwa mlango.
Hapana.
Ati sasa kama hata hajajua anasikia vibaya, mbona umeenda na hujaniambia?
Lakini si demu ndio atoke kwa nyumba, you have to inform your husband. Unatoka tokaje tu aje?
Na mbona nasikila I'm outside. Obviously unajua hakuna penye nimeenda. I'm just stretching niangalie, huku kunakaaje?
I'm going somewhere. Yes, hivi na hivi na hivi. Guys, hivyo ndio inafaa. If by the if kama namwekelea, you have to tell me.
No, you are jealous.
No, yes, I'm jealous because I love you.
You jealous over silly things.
Ah, no.
Yeah.
Enda kwa next question bwana.
Umekubali lakini?
Hiyo ni maagree lakini tuko draw.
Yeah. Tuko uko draw na nani?
We na we pia we uko hivyo. You huwezi niekelea tu.
Unaona haizi kubali.
Ah, easy, easy. I'm not going to buy that. Tuko hivyo sisi wote.
Lakini wewe, who is most likely to forget an anniversary? You.
Hapo ndakubali.
You. For instance.
Nakubali. Mimi ni mrahisi wa kusahau kitu, si eti sijui ni nini.
For instance, anniversary yetu iko when?
Sijui nilionja, sijui nilionja mshevano.
Nakuuliza for instance, anniversary yetu iko.
Nikumbushe.
Nikukumbusha ama you should know.
Nikumbushe nitakata hiyo part.
You should know. You should know.
Anniversary yetu iko mwezi wa 6 tarehe 7. Mwezi wa 6 tarehe 7. Mwezi wa 6 tarehe 7.
Sasa tarehe 7 imetokea wapi? Tarehe 7 imetokea.
Si ndio tulianza kudate?
Okay, mwezi iko sawa, but tarehe 7 imetokea wapi?
Si ndio tulianza kudate? Kama si tarehe 7 ni tarehe 10.
Very wrong.
But nimepata kadogo.
Umepata tu mwezi.
Sasa hiyo mwezi ndio inamata.
But iko uko mwisho.
Lakini si mwezi ndio inamata.
Hapana, tarehe.
Mwezi ndio inamata, si ndio guys? Mwezi ndio inamata.
Okay. Who is most likely to forget an important date? An important date. Okay, I'm here. I can forget.
Hiyo nilikuwa nangoja waniekele. Juu mimi kuna vitu
I can forget, guys. Juu hata saizi for instance, niulize ni date ngapi, I don't know. I don't remember.
mimi nakumbukanga date kwa sababu gani? Najua end month ikuwa imefika, inafaa rent ilipwe, nini ilipwe.
No. No.
So mimi kusahau date
Sometimes I do forget.
ni hard kwangu, ni hard kwangu. Kwangu ni hard ni forget something like that. Yeah, lakini yeye anasahaungu date.
Okay.
Yeye hatajui tuko mwezi wa ngapi. Acha tu date. Yeye hajui tuko mwezi wa ngapi.
Who is most likely to initiate sex more often? You.
Bwana.
Nimekuwekelea.
Hiyo hata ungesema mbele ya kamera.
Lakini wewe utaka sana.
Sasa watu watajuaje napenda ngono?
Anapenda.
Ah, hizi.
Unajua ile wimbo ya wanasema unavuta bangi.
Wananisingizia.
Wanasema unapenda ngono.
Hiyo sikatai, kweli napenda ngono.
Kweli napenda sana hadi nasahau ya jana. Nasema vunja mifupa kama bado.
Meno ipo. Ngono ni ngono napenda. Ah, kwa bibi yangu, si kwa watu wengine. Si by the way, si nini guys.
Si ni ukweli, si ukikaa kwa nyumba damu ikichemka kidogo, badala uende usex nje, you just request. Ndio maana kuna Bolt na Uber.
What? Who's the most likely to get angry over little things?
Mi hujama haraka na hiyo na siwezi danganya.
Juu ya vitu hakuna.
Mi hujama haraka.
Vitu hakuna. Okay, kitambo I was the one nilikuanga na jamungu like over, I don't know. But siku hizi, I think siku hizi huwa na jam over unnecessary things. Unnecessary. Like very unnecessary. When I say unnecessary,
Unajua guys, acha nikwambie kitu kimoja. Acha niwaambie kitu kimoja. Si tukujamu over unnecessary things. Kuna kitu unaweza tu ona hii kitu haijakaa poa.
it's unnecessary.
Hii kitu haiko sawa.
No.
And you utajam tu.
Imagine who jam over unnecessary things.
Ah no, imagine unaniekelea.
Ni ukweli, si uongo. Unajamungu over unnecessary things.
Mimi kujamu, mi ujamu. Mi ujamu, hiyo nayo siwezi kataa.
Wewe hujam, but underline over unnecessary things.
Mi ujamu.
That unnecessary, underline.
One.
Unnecessary things.
One.
Ushaona tu mse unamuuliza kitu. Instead, story for another day, guys.
Wacha niwaambie kitu. Yeye hapa anakuja kukuuliza vitu unnecessary. Alafu yeye ukimuuliza hizo vitu unnecessary, hataki, atanyamaza. Lakini akikuuliza anataka ujibu kulingana na vile amekuuliza. Sasa nani mbaya? Si ni yeye hapa. This girl.
Wewe hujam over unnecessary things.
Wapi? Hiyo
Ah, yeah, guys, so let's go. Who's most likely to be always early? Okay, office.
Mimi. Wewe ni mlalo.
Aki mimi,
Huyu ni mlalo.
I can sleep the whole day.
Huyu ni mlalo, leo aliamka saa 7.
I can sleep the whole day.
Huyu ni mlalo.
Yaani usiponiambia tu, it's time now. Ama nisipolala mpaka nisikie kichwa inauma imechoka, mi I can sleep. Imagine I can cancel everything just to sleep.
Alafu siku hizi anaekeanga Rohan, ati Rohan amenisumbua usiku.
But anamkamkaga me, I don't lie.
No, like inakuanga uongo. Anakuja kuniambia unajua leo Rohan amenisumbua usiku, anasahau yeye kwa hiyo kitanda tumekuwa wote. Sasa anaonanga saa zingine eti kama Rohan anaamuka nisipojipenduza, anaona nimelala. Sijui anything yenye ina go on.
Hapana. Kuamka naye si uamka. Hey, si uamka man.
Unajua kuna kuamka na kuna mtoto kulia ukose kulala.
Sisi huamka.
Okay.
Yeah.
Haya, lakini but wewe unakuanga lately in kuamka kwa kitanda.
Sisi huamka, si ndio guys? No. Okay, kuamka obvious.
Agree on that.
Yeah.
Yes.
Who is most likely to leave the house a mess?
Wewe.
Nani?
Mimi nikiwa hata peke yangu kwa hii nyumba, unaonanga nyumba like it's always smart. Smart, clean. Clean. We. Wewe mwenyewe unajua hata mimi mwenyewe napenda penye nimekaa pakuwe pasafi. Hata mimi mwenyewe I prefer mwenyewe nikuwe mchafu mwili wangu. Lakini penye nimekaa pakuwe clean. Mi guys, hata nikuja kwako nipate kwako ni kuchafu. Trust me, hata maji sitakuomba. Mimi I like penye nimekaa kukuwe clean. Mwili yangu like wacha ikuwe chafu.
Ogopa Mungu.
Sinaogopa Mungu, shahidi. Quran, leta hapa Quran saizi. Mungu, tuongee ukweli. Nani mwenye anatakanga pa yamekaa pakuwe pasafi? Mi. Sijasema tu wewe utakangi penye umekaa pakuwe pasafi, lakini give credits penye ina deserve kukua. Napenda mwili yangu inaweza kuwa ikuwe chafu, lakini nini? Yeah.
Umetoka bedroom. Can I go with these people to your bedroom?
Kama nimetoka
Niangalie tu vitu tu umetoka kutumia.
kama si kila kitu go. Hiyo nayo inakuwa la cause najua everything nimeirudisha venye inafaa. Yeah.
Guys, me on that point I'm not going to talk. But I don't know.
Ananiekelea bwana.
I don't know. I don't know kabisa. Me, I don't know.
Ukweli useme. Mimi I'm
Akiona venye anajifanya ngo.
always clean. Hata guys mkiangalia.
Hebu speak the truth.
Guys hata mkiangalia.
Okay, let me say sometimes, mimi, let me tell you guys.
Who is the clean here?
Sometimes,
Danganya tu. Kidanganya mimi nasema ukweli.
like sometimes hausemi ukweli, yako ni uongo.
Na hakuna cha kukata hii video. Hakuna cha kukata hii video.
Sometimes, okay, let me say, it's not, He's not a messy, that much messy, but at times.
Alafu unajua hiyo, wacha nikwambie.
At times.
Alafu unajua nini? Ngoja nikwambie, kama boy ukipata hata kama ana try, you have kumpatia that credit because us boys, few of us ni wasafi.
Aya. Uongo. Aya, guys. Another question. Who is most likely to forget to pay bill?
Wewe.
Bill, I bill. To forget to pay bill, like for real. Bill.
Bills. Ai, hapo hapana.
No.
Hapa nilikuwa nikupandikie tu ikue tu.
So unaona kumbe ananiekelea vitu. Mmempata? Mmempata kumbe ananiekelea.
Hapo nilikuwa tu nimpandikie tu.
Sasa kupandika ndo nini?
Si ni kukubandikia kitu.
Acha kuongea kimakiluya kiluya huku.
Hiyo si Kiluya.
Kupandikia ndo nini?
Si ni kukupandikia, kukuwekelea yani kitu.
Kuwekelea mtu kupandikia.
Unajua anaongea hivyo na yeye mwambie, wewe unajua wewe unajifanya sana unajua Kiswahili.
Kupandikia ndo nini? What's wrong?
Let's go.
What is wrong here? Another question. Fuck. What is not happening?
Unaona tu vitu zenye anafanya.
Ooh, guys, muniache. Leave me alone, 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 leave me alone.
Kwani umpeleka tena maswali?
Another question. Who is most likely to spend too much money on unnecessary things? Who is most likely to spend too much money on unnecessary things? This one. This man here. Ananunuanga like kitu mpaka sasa unashindwa, what is this? Unataka kufanyia nini? Mbona una waste hii pesa?
Lakini si mtu akinunua kitu anakuanga amejua ni nini anataka kufanyia. Like huwezi nunua tu kitu yenye ni.
Hapana, wewe you just buy because you want to buy.
See, because see, there's no way guys, kama siwezi nunua kitu yenye najua like haina benefit kwangu.
Imagine he just buys something because he wants to buy.
See guys, aache kudanganya. Yeye anaonanga hiyo kitu haina muhimu, but to me I see it iko na muhimu. So haezi elewa.
Guys, aka kaezi kubali kitu.
Haezi elewa.
Ukiona na explain sana, just know ni ukweli.
Haezi elewa.
Akubalingi kitu huyu.
Haezi elewa, achana nini na yeye.
Mwacheni.
Haezi elewa.
Sasa utakubali makosa?
Ai we, hiyo mimi nakuanga najua hii kitu ni ya muhimu kwangu. We? Kwanza wewe uko na tabia mbaya. Like wewe hata naweza tamani hata leo ninunue kuku na niambie ndio ninunue sukuma.
Joy, by the way, guys, I don't like kuku.
Niseme leo ndio ninunue nyama, anasema achana tu na nyama. Ende ununue sijui hata kama sijui ni nini.
Guys, mi si fan wa kuku, mi si fan wa nyama, but samaki.
Ni kijinga, lakini alafu ukisema ndio ununue samaki hiyo siku, he anakwambia he, enda ununue. Ako radhi hata ununue tatu. Akuwe tu anaona hiyo moja ikiwa hapo hivyo asikule. Lakini sema kuku nyama, anakwambia nunue sukuma. Sasa hapo sasa is it spending money for unnecessary things? Hakuna.
No, hapana, hapo hivyo si unnecessary. Okay.
Hata hapo unaweza niambie tunaharibu pesa tu.
Unaharibu juu mbona ununue hiyo?
Na mbona ninunue samaki?
Ni kitu inakula.
Nyama ukiwa na so tatu tutakula sisi wawili, si ndio? Samaki moja ni 300, ama tena upate ni 350 kwenda mbele.
You see, vitu mzuri they are expensive.
Kwenda kabisa, ashikwa afungiwe kamiti huyu.
Good things are expensive. Cheap things. We acha tu. Guys, let's go to the last question. Yo. Who is most likely to be the first to say I love you?
Mimi. Wewe usemangi.
Guys, what do you think?
Ya asemangi, kwani tena ni uongo?
Guys, what do you think?
I'm here, me, I'm the most likely to say I love you.
Guys,
Yeah. Mimi najua ulimi yangu si nzito.
what do you think?
So hapo tufai kuwekeana.
What do you think?
Hapo hatufai kuwekeana.
Anyway, it's true. It's true. Yeye ndio say that I'm first.
Yeah, so guys, sijakataa wewe useme, lakini understand the question.
But pia mi husema. Si hata mimi husema first.
I understand the question.
Eish.
Lakini si hata mimi sometimes sema fast.
Wewe. Wewe. Sasa una vitu zinafanyanga naanza kujam ndo hizo. Yeye anataka kudanganya. Anataka kuelewa kitu niko sure.
Sasa nimedanganya wapi na ni ukweli?
Ai we. Ai hai. Anyway guys, that's for today. Hiyo mmetujua at least. Nimejua nani anapenda kukula, nani hapendi kukula, nani anapenda kulia, nani hapendi kulia. Hivyo. We are like that. Yes.
Lakini guys wameniekelea na ameruka zake.
Hakuna.
Zake mmeona hakubali.
No, mi nimeadmit zangu by the way.
Hakubali.
Mi nimeadmit.
Anabishana.
Mimi siwezi kataa, I'm poor on spending. Hata sasa ukinipatia 10,000 ukirudi jioni hata nitakupatia 1,000 ndio nimebaki naye. Like I'm poor on spending.
1,000 ama 0.
I'm very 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 yani mimi na spend vibaya sana.
You are a spendthrift.
Alafu mimi naweza patana pesa, mimi naweza kuwa na pesa nikupate pale hivyo kwa barabara uniambie, Ramsey, like I'm hungry. Nitakupeleka nikuspoil, nikubuy chakula kama 10,000 na niko tuna 10,000. Sasa unaona like me I'm a good person. I'm a good person. Achana yeye mwenye atakuwa ni 3,000 hapa afiche paka mwaka ishe.
But unajua, no, you have to plan.
Akiwa tu ameficha 3,000. Yes, sikatai. Sikatai, yes, I know. Mtu anafaa okay, lakini pesa ilikuja itumike.
Know how to use money.
Tumia pesa ikuzoee.
Know how to use money.
Tumia pesa ikuzoee. Unajua the more you use money ikitoka, the more ingine inaingia.
Tumia pesa but know how to use it. No.
But the more you block money kuitumia, pia ina block and so guys, if you are here, please don't try to kufata my advice.
Hiyo ilikuwanga msemo. Hiyo ni wahenga walisema, na achana na wahenga sahi hawayuko.
Kama you are a saver, just save. If you are a spender, spend it.
Ile hiyo ya ati when you use money, sijui ukitumia venye unatumia ndo the more it comes. Hiyo ilienda na wahenga na wahenguzi. Saizi know how to use.
Lakini hao wazee walikuwa waongo.
Know how to use money.
Hao wazee hao wahenga hao walikuwa waongo. Hati polepole ndio mwendo. Wewe ndege inakungoja masaa yako inafaa ndege itoke saa 9:30. Hati unafanya polepole ndio mwendo. Hati polepole, hati haraka haraka ina baraka. Hao wazee walikuwa uongo. Hakuna watu walikuwa waongo kama hao wazee. Hati mwenda pole sijui ajikwai.
Ajikuai.
Sijui nini.
Sikio la sijui sikio la kusikia halisikii dawa.
Sijui la kufa alisikii dawa. Hao watu walikuwa waongo, lakini to be too honest, hao wazee, mimi nimekataa. Nimekataa. Hati mcheza kwao hutuzwa. Mbona mimi nikicheza hapa mwezi nituza? Saizi tu ni dance tu kwa hii live, watanituza?
Leo tunakutuza juu ya nini?
Wanafaa wanituze, wanituze wapi? Nyinyi wazee, hizo misemo zenyu wa babu zetu watumie, hata siku hizi baba zetu watumie. Kwanza ile haraka haraka ina baraka. Ati mzee Kobe sijui alitembea polepole akafika kwa harusi. Ulisikia hiyo story? Basi wewe hukuwa unapigiwa story na shosho yako mkiakisha jiko moto nje. Hata nasema sijui mzee Kobe walikuwa sijui wanaenda wapi harusi. Haya alikuwa anaenda polepole, sijui nini.
Akaenda polepole akajikwaa.
But anyway guys, tumemalizia hapo hiyo video today.
Guys, that was it. That was our video.
Tunawapenda sana tena zaidi. Make sure you subscribe, subscribe, subscribe.
Keep subscribe. Keep on subscribing, guys.
Road to 50K subscribers.
Yeah.
Tunawapenda sana tena zaidi. Thanks for coming.